Mzee wa saluti.
Mzee wa saluti, mzee wa fakti, nipo hapa, nimekuja Meja Jenerali Isamuhyo kuona timu yangu ya maisha. Mimi nina timu tatu, timu ya taifa, timu ya nyumbani na timu ya maisha. Timu ya taifa Tanzania, timu ya nyumbani, timu zote zinatokea Kigoma, timu za nyumbani, ila timu ya maisha yangu Simba Sports Club. Leta maneno.
Haijaisha mpaka iishe ama tushanyosha, tushapiga saluti?
Simba bingwa msimu huu. Yaani design nitavyoongea uwezekano utakuwa hunielewi.
Unanichanganya.
Wazungu wanasema hivi, he who laugh last laugh longer. Yule anayecheka mwishoni ndiyo anayecheka zaidi. Umenielewa hilo?
Okay.
Lakini nakupa story ya wewe ni muumini wa dini ya Kikristo, si ndio? Unajua historia ya Tomaso? Tomaso alipoambiwa Bwana Yesu amegongelewa, amekufa, amegongelewa msalabani, alisemaje? Mpaka nimuone, na sio kumuona, mpaka nimshike.
Wewe na wewe mpaka uone dakika ya mwisho watu wameshinda.
Dakika ya mwisho. Yaani kuna washabiki wa sampuli tatu. Kuna mshabiki ambaye mpaka dakika ya mwisho, huyo ni wa kwanza. Wa pili ni yule wa kukata tamaa mapema. Wa tatu ni yule ambaye ana hang huku hayupo huku hayupo. Sasa katika hao watatu mimi niko mpaka dakika ya mwisho. Na kuambia kabisa Simba Sports Club bingwa msimu huu.
Mzee wa saluti unanipa ukakasi hapo. Hebu kwa nini unasema hivyo? Unazungumza hivyo mzee?
Yawezekana nitakuwa nakupa ukakasi na huelewi kwamba mbona ambaye unaimkimbiza yuko juu yako. Ni hivi, tunapata bingwa mpaka mechi zile unahesabu kwamba mechi zimebaki ngapi. Je, nikicheza huyu ambaye aliyopo juu namfikia au simfikii? Hapo unasema unanyoosha mikono. Lakini nikipiga hesabu zangu naona ambaye yupo juu yangu na uwezo wa kumfikia. Mechi imebaki ngapi? Imebaki moja.
Moja.
Kwani matokeo, kuna matokeo aina ngapi?
Matokeo ina tatu.
Yapo tatu. Sasa kwa nini tokeo moja kwamba kufungwa inawezekana hamliweki? Yaani mnaona kabisa hiyo imesha nani. Sasa mimi sipo hivyo. Kwa mimi ninavyoona Simba bingwa msimu huu. Yawezekana hata kuna nilizungumza pale tunaangalia goli la tatu, la pili. Mtu anasema naona ndio imeisha. Mimi nikamwambia wewe Simba bingwa. Akanambia bwana tukipata ubingwa nakupa 100,000. Nadhani nimepata hela nyingine hiyo ya bure kabisa yani.
Tukipata ubingwa nakupa 100,000.
Ndo akasema, nikamwambia kwa nini nasema 100,000 mimi nimeshaila hii hapa hii hapa.
Wewe ukaiona kabisa mimi laki nishakula. Ni nini mzee wa saluti kinafanya muongee maneno mazito kama haya na mnajiamini sana huku mnatanguliwa kwa pointi 2?
Yes. Mimi kwanza ni mtu wa football. Katika football nimeona mambo mengi sana katika mpira ambayo watu hawakudhania ikadhaniwa. Na kukumbusha mechi mbili tu au tatu. Mechi ya kwanza, kama unafuatilia mpira, AS Roma alikuwa anacheza na Barcelona. Barcelona ile ya kina Xavi, Iniesta, Messi. Barcelona ameshashinda away kwa AS Roma. Anakuja Barcelona home anafunga tatu na AS Roma. Goli anafunga mtu mmoja anaitwa Manolas. Mtangazaji Peter Drury anakuambia Roma have risen from their ruins. Manolas, the Greek god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Alafu kuna maneno akasema, this was not meant to happen, this could not happen and this is happen. Nikomee hapo. Mtangazaji maarufu duniani Peter Drury alisema this was not meant to happen, kwamba watu wengi walidhani kama hii haifanyi nini, lakini this is happening. Hii imefanya nini? Imewezekana. Hilo ni tokeo la kwanza ambalo la kuonyesha kwamba watu walikuwa tayari wameshaipa asilimia kubwa Barcelona kufuzu, ikafanya nini? Ikashindikana. Tokeo la pili, Manchester United anacheza na Sunderland, afu Manchester City anacheza na QPR. Game ya mwisho kabisa ligi ya Uingereza kama unakumbuka. Ilikuwaje? Dakika ziliongezwa dakika 3. Man City ameshafungwa 2-1. Akafunga Edin Dzeko, alafu goli la mwisho anamalizia Aguero. Hapo Peter Drury anamalizia Aguero. This is staggering. He is one with 90 second stoppage time to play. What does football go from here? Nyie hamuonagi mpira jamani?
Tunaona, lakini mzee wa saluti wanasema sio kwetu huku. Haya tunayoona Ulaya.
Hapana, kwetu inawezekana.
Mara mwisho huku imetokea lini?
Kwetu inawezekana. Ni basi tu ni kwa kuwa Nyie Gen Z mnafuatilia mpira kipindi hichi.
Maajabu kama hayo.
Mwaka 2000 watu walikuwa wanajua mtani wangu anachukua kombe. Alikuwa anacheza
Mimi kipindi hicho nazaliwa.
Mwaka 2000. Basi utauliza kwa wakongwe.
Kumbe nimeongea mbele ya kamera.
La, bora
2000.
mtoto 2000 basi nitakubadilisha kwenye simu yangu mtoto 2000.
Ikaweje?
Mwaka 2000 mtani wangu anacheza na Mtibwa Morogoro kule. Watu wameshajua kabisa hapa Simba haya achukui kombe. Ilikuwa inatakiwa mtani wangu ashinde ndio afanye nini? Achukue kombe. Akifungwa Simba anakuwa bingwa. Sasa ndo nimewapeni mfano huo. Litalotokea tarehe 30 ndio lile ndio lilitokea mwaka 2000.
Ya mwaka 2000.
Kabisa kabisa.
Si tuna save hii.
Wewe save hiyo, mimi nakwambia kabisa.
Tuna save afu ikiisha a few moment later. Haijalishi itakuwa nzuri au mbaya.
Tena uzuri sasa, mzee wa saluti, mzee wa fact ni mshabiki na mwanachama ambaye hana a few moment later. Au wewe niletee.
Ila hili naliona kama inaenda kwa ya kwanza.
Sasa mimi nakwambia niletee a few moment later yangu mimi, uchukue uokote 50,000 hapo, uokote kabisa. Mimi nakwambia
Mimi ndo nasema hiyo inaweza kuja kuwa ya kwanza.
sio ya kwanza. Mimi simekupa mfano wa mwaka 2000,
Si tarehe 30, leo tunazungumza tarehe 27.
sio mbali, ni hapo tu kati.
Sio mbali. Alafu zote tunakuwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam tunachukulia kombe letu pale.
KMC vice versa. Mwingine KMC, mwingine anakuja hapa.
Yes, tunachukua kombe letu pale, alafu tunaelekea wapi? Pemba, ambapo tunaenda kishingo upande tu hivi.
Pemba Gombani. Kisha kwa nini?
Bwana, kuna mambo mengine yanakera sana. Unajua mambo yanakera vipi? CRDB Federation Cup ni kwamba haya ni mashindano ambayo mara ya kwanza tunacheza ilikuwa ni teams kutoka bara tu. Hii ligi ya NBC kuna mechi zingine zinachezewa nani? Kwa sababu nini? Kanuni zilikuwa zinaruhusu na tulikuwa tunaona timu zinatoka huko, lakini hata Muungano, Mapinduzi zilikuwa zinaenda huko zinaenda. Sio kwamba sisi hatukatai hivyo, lakini yani iweje sasa hivi, yani from VUP wangetoa ratiba mapema tungewaelewa, lakini mwenyekiti wa bodi, yani tunasema mwenyekiti wa bodi ya ligi, timu yake ni Azam.
Kipindi cha nyuma ilikuwa hivi.
Kwa hiyo akasubiri tufanye nini, kwamba timu yake ipite, alafu ndio afanye nini ya biashara, ndugu yangu, kwa sababu kule uendi kwa mguu, unawapelekea hela
80,000 ngwa unaenda.
80,000 kwenda kurudi 160, kulala 40,000, hamna logic kule. Hiyo boda 50,000, chakula 50,000, 300,000, 300,000. Mimi pangu pakavu. Jamani Watanzania, ni hapo bado sijakubaliana. Jamani wa Tanzania, mimi nimeona mechi zote msimu huu, hii nahitaji kwenda kuiangalia, kwenda kuchukua kombe la tano. Muungano tumechukua kombe la wanawake, tumechukua kombe la mashabiki, tumechukua matatu hayo. Naenda kuchukua NBC tarehe 30, alafu namalizia CRDB. Nimemaliza.
Tayari. Haya, shukrani sana, tuishie hapo mzee wa saluti kwa leo.
Tuishie hapo, ila msije mkasema mimi ni mchawi.
Mimi hichi kipande leo Insta utakikuta.
Yani tena kwa shingo, yani sio kwa shingo upande.
Hatuchelewi, hatusubiri a few moment later watu wasijue ulisemaga.
Tena mwambie kabisa mzee wa saluti kasema hivi, yeye ni mshabiki ambaye hana a few moment later. Msimu huu 2025 2026 Simba Sports Club bingwa.
Simba bingwa. Bingwa wa ligi kuu.
Nimemaliza wa ligi kuu.
Shukrani sana.
Nimemaliza. Haya, asante sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.